Ni sehemu ya shirika la elimu Kibaha, kama alivyosema mkuu wa chuo, nitumie fursa hii pia kulipongeza shirika tena kwa mafanikio makubwa ambayo yamepatikana chuoni na hapa mkoani kwetu Pwani, licha ya changamoto mbalimbali ambazo zinalikabili shirika letu. Nawapongeza kwa matokeo mazuri ya mitihani ya kidato cha sita ya kitaifa, ambapo shule yetu ya sekondari ya Kibaha imekuwa shule ya kwanza kitaifa katika ufaulu wa wanafunzi kati ya shule zile za binafsi mwaka huu 2020. Kadhalika, kwa mujibu wa Baraza la Usimamizi wa Ufundi nchini NECTA, Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Kibaha katika mitihani ya kuhitimu taaluma ya utabibu na uuguzi ukunga mwaka 2019, chuo chetu kilishika nafasi ya kwanza. Hongereni sana. Wakati nimefika kwenye viwanja hivi nikiwa nazungumza na mkuu wa chuo, nikamuuliza tuliongoza kati ya vyuo vingapi? Akaniambia mkuu, vyuo vilikuwa zaidi ya 50, karibuni 80. Lakini hapo nyuma yalifanyika mabadiliko, vikaunganishwa baadhi ya vyuo na vikabaki vyuo vya serikali 41. Katika hivyo vyuo 41, Kibaha ni kinara wa 2019. Hongereni sana. Hongereni sana walimu na wanafunzi kama nilivyosema wa shule ya sekondari Kibaha, lakini pia na wanachuo na wakufunzi wa chuo chetu hiki COHAS. Hongereni sana. Vigelegele havitoshi. Niwaambie mimi mwenzenu natembea kifua mbele nikijivunia mafanikio haya ya shule, maana wakianza kuzungumza shule zinazoongoza Kibaha tupo. Wakianza kuzungumza vyuo vinavyoongoza Kibaha tupo. Ni jambo la kujivunia sana na ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba shirika letu la elimu limefanya juhudi kubwa hata kuweza kuwa juu juu zaidi. Ndugu mkurugenzi pamoja na wanachuo na wakufunzi, nimesikia changamoto mbalimbali mlizonazo hapa, ikiwa ni pamoja na uchakavu wa miundombinu. Ni kweli miaka 52 ni mingi, lazima miundombinu iwe imechakaa. Ninaamini kabisa hata hao wahitimu walikuwa hata hawajawahi kufikiriwa kwamba watakuwepo, licha ya kuzungumza watumishi wengine. Hata mimi binafsi nayezungumza ni miaka miwili kabla chuo kimeanzishwa ndo mimi nikatokea, maana mimi na miaka 50. Niseme kwamba juhudi ambazo zimetajwa hapa na mkuu wa chuo kwa ajili ya kukarabati na kujenga chuo na kufanya marekebisho ya chuo kwa maana ya miundombinu, lakini na nia kubwa ya kupanua, ni juhudi kubwa ambazo tunatakiwa wote kuzisapoti. Ila nafahamu pia kuwa uwezo wa kifedha si mzuri sana, lakini nitoe rai yangu kwa uongozi wa chuo kwamba tujitahidi basi kutenga bajeti kwa ajili ya ukarabati, kwa maana tusipokuwa na utamaduni wa kufanya ukarabati mdogo mdogo angalau kwa awamu, tutajikuta tunahitajika kutumia fedha nyingi, kama hivi leo ambavyo tunayaona takriban majengo yote, mabweni, madarasa, nimeenda kule kafeteria, yote yanahitaji ukarabati. Kwa hiyo imeshakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo ninalotaka mimi kushauri kwamba tujaribu kutenga kidogo kidogo kwenye bajeti zetu, tuone ni namna gani tunaweza kuboresha na kufanya marekebisho ya majengo haya kwa awamu ikiwezekana. Maana hata Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Lakini niwashukuru wadau ambao wamewataja mkuu wa chuo, ambao wamekuwa wakishirikiana na chuo chetu kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba chuo chetu kinakuwa katika hali nzuri. Natambua mchango pia katika ujenzi wa sekta ya afya hapa nchini. Wapo wadau wengine ambao pia wamefanya sehemu nyingine mbali na hapa Kibaha. Lakini pia niseme kwamba naomba waendelee kushirikiana na sisi watu wa Kibaha katika Kuyatatua ambayo tunayaona kama changamoto, hususan uboreshaji wa mazingira yetu, kama ambavyo mkuu wa chuo amesema, majengo yamechakaa, nimekwisha kusema, lakini pia miundombinu mingine kwa maana ya umeme na maji na yenyewe anahitaji kuangaliwa upya. Lakini pia nimeona hata vifaa kwa maana ya samani. Nimeingia pale kafeteria, viti vya siku nyingi, lakini zile meza hata hazitazamiki. Alafu nikawaza tunaongoza kitaifa, nikajisikia vibaya sana. Lakini niombe wale waliopo leo hapa, lakini na wanaonisikia, tujumuike pamoja katika kuhakikisha tunaziondoa hizi changamoto. Lakini kuna changamoto nyingine mmeitaja ya swala kukusanya maduhuli kwa mfumo wa GPG ambao wote tunatambua kuwa umechangia kupata uhalisia wa makusanyo yetu, lakini pia kudhibiti upotevu wa fedha za serikali. Niombe na niwasihi kuendelea kuwasiliana na uongozi wa Wizara ya Fedha, lakini pia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ikiwa pia na wizara yetu ya TAMISEMI, ili kupatia ufumbuzi swala ile ambalo mmelileta mbele yangu hapa kama mgeni rasmi. Na niwaahidi uongozi wa mkoa tuko tayari kusaidiana katika kuhakikisha jambo hili linapata ufumbuzi pale ambapo mtaona ni muhimu na sisi tuingilie kati, tuko tayari. Ndugu mkurugenzi mkuu, wanachuo na wakufunzi, nimefurahi pia kusikia kuwa chuo kina mpango wa kuongeza majengo mapya ili kukabiliana na ongezeko la uhitaji wa nafasi za masomo, na tayari kuna ardhi imetengwa, mkuu wa chuo ametaja ekari 100. Nilipongeze shirika la elimu Kibaha kuwa na mpango endelevu kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania, hata kuweza kukitengea chuo eneo la kutosha kwa ajili ya kufanya upanuzi. Kupata wafadhili wa kujenga majengo ni jambo moja, lakini kupata ardhi ni jambo jingine, ila pia kupata fedha kwa ajili ya ujenzi nalo ni jambo jingine. Chuo chetu cha Afya na Sayansi Shirikishi kina mpango wa kutanuka kwa sababu pia ya ardhi tunayo. Changamoto iliyo mbele yetu ni namna ya kuzipata hizi fedha kwa ajili ya upanuzi huo. Natoa rai kwa wadau wengine
Niwape hongera sana na niwatakie kila laheri na uhakika kuwa hapa ndio kwanza chachu tu imeanza, lakini mtajiendeleza zaidi na hatimaye kama mlivyosikia risala kutoka kwa mkuu wa chuo, basi na uhakika hapo tuna mabingwa wa fani mbalimbali hapo baadaye. Hongereni sana.
La elimu ya ufundi NACTE. Mabweni yaliyopo hayatoshelezi, hali inayosababisha wanachuo wengi kulazimika kutafuta malazi nje ya chuo. Kutokuwepo kwa jengo la mafunzo Multipurpose Lab lenye vyumba vya mafunzo, kumbi za mikutano na ofisi za wanataaluma. Che, uchakavu wa miundombinu katika chuo cha Kibaha. Majengo ya chuo yalijengwa miaka 52 iliyopita pamoja na miundombinu ya umeme, maji safi na maji taka. Pia majengo mengi bado yameezekwa kwa vigae vya asbestos ambavyo vina madhara ya afya kwa wanachuo na jamii inayozunguka eneo la chuo. D, kuchelewa kupata fedha za OC kutoka wizarani. Pamoja na mafanikio makubwa yaliyofikiwa na serikali ya awamu ya tano katika ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kwa kupitia mfumo wa GEPG ambao umechangia katika kupata uhalisia na kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za serikali, kumekuwa na kuchelewa kwa mafungu ya fedha kutumwa kwa wakati na hivyo kuathiri ufanisi katika utekelezaji wa shughuli za chuo na kuhatarisha kuporomoka kwa viwango vya taaluma. Mikakati ya chuo. Ndugu mgeni rasmi, chuo kina mpango wa kuendelea kupanuka na kuwa na kozi nyingine zaidi hadi kuwa Polytechnical College. Eneo la kujenga chuo Hicho lenye ekari 100 tayari limeshatengwa na uongozi wa Shirika la Elimu Kibaha. Kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni kufanikisha ujenzi huo ili tuweze kuwa na mazingira bora ya ujifunzaji na ufundishaji wa wataalamu wa kada mbalimbali za afya. Tunahitaji nguvu za pamoja kati yetu na wadau wote wa afya popote walipo. Tunakuomba mgeni rasmi na wote mliopo hapa mtuunge mkono katika upanuzi wa chuo chetu. Ombi. Tunakuomba katika nafasi yako ya msimamizi wa TAMISEMI ngazi ya mkoa utusaidie kuwakusanya wadau wa maendeleo na wale wote wenye mapenzi mema katika maendeleo ya mafunzo ya afya ili hatimaye tuweze kufanikisha azma ya A. Kufanya ukarabati mkubwa wa majengo makongwe ya chuo chetu. B. Kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo mapya kwa ajili ya upanuzi wa chuo ili kiweze kuendana na kasi ya mahitaji ya wananchi, pamoja na C. Kutimiza azma ya chuo kufungua kozi nyingine ambazo tayari chuo kina ithibati ya NACTE lakini tumeshindwa kuzianzisha kwa ajili ya ufinyu wa miundombinu ya majengo. D. Kwa kutumia nafasi yako tunakuomba uwasiliane na uongozi wa Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ili kuona namna bora ya kuharakisha ulipaji wa fedha zilizokusanywa kama maduhuli ili kurahisisha na kuharakisha utekelezaji wa shughuli za chuo. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, wahenga walisema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Hivyo katika hatua hii tungependa kutambua mchango wa kipekee kwa mafanikio yetu kitaaluma yaliyofanikishwa na wakufunzi, watumishi wa fani mbalimbali wa hospitali ya Tumbi na vituo vya afya vya mkoani na Mlandizi pamoja na uongozi wa Shirika la Elimu Kibaha. Ndugu mgeni rasmi, shukrani zetu za pekee ni kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa kutoa ajira za watumishi wa kada za afya na kutatua tatizo la upungufu wa watumishi chuoni.
Kwa majina naitwa na Mary Thomas Byarugaba, nimesoma clinical medicine na siku ya leo ndo tumehitimu rasmi. Haya, changamoto ambazo tumekutana nazo hapa chuo, kwanza kuna ile kuchoka, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi wanaishi nje ya chuo. Kuna ile kuja umechelewa, unatakiwa uwahi vipindi, unatakiwa uwahi wodini, lakini tunashukuru kwa neema ya Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda hivyo viamini vikwazo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.